Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 19 siku ya ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Tunaanza na habari ukurasa wa pili, inasema tunakwenda kukuza zaidi uchumi wa nchi. Tunakwenda kukuza zaidi uchumi wa wananchi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi, inaendelea ukurasa wa pili. Mpina amburuza kortini msajili AG vita vya uraisi. Mpina amburuza kortini msajili AG vita vya uraisi. Na hatima ya pingamizi la Tundu Lissu Jumatatu. Hatima ya pingamizi la Tundu Lissu Jumatatu. Lakini simulizi aliyokota mama kusitiri miili ajali ya familia. Simulizi aliyookoa mama kusitiri miili ajali ya familia. Lakini Chakwera Mutharika wajitangazia ushindi Malawi. Chakwera na Mutharika wajitangazia ushindi Malawi. Na habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi ni gharama ya uzembe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi, ikiwa kuna picha ya magari mawili yakiwa yamepata ajali, lakini habari hii inaandikwa gharama ya uzembe, ajali za barabarani zilivyogeuka msiba wa taifa, watu 25 wafariki ndani ya wiki, familia nyingine ya wapoteza ndugu wanne Dodoma. Hiyo ni habari inaandikwa gharama ya uzembe, ajali za barabarani. Lakini kuachana na gazeti lako la Mwananchi, tuangazie sasa kwenye gazeti lako, gazeti la Nipashe na yenyewe lina habari kubwa za kipaumbele asubuhi ya leo. Kuna habari ukurasa wa 4 inasema tani 42 za chama zazuiwa kuingizwa katika soko nchini. Tani 42 za chama zazuiwa kuingizwa katika soko nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na asimulia alivyookoa manusura ajali iliyoua wanafamilia watano. Asimulia alivyookoa manusura ajali iliyoua wanafamilia watano. Lakini wakili wa serikali kutumia saa 2 na dakika 47 kujibu hoja za Lissu. Wakili wa serikali atumia saa 2 dakika 47 kujibu hoja za Lissu. Lakini Samia ageukia kipato cha mtu. Samia ageukia kipato cha mtu, asema atarejesha uchumi uliokuwepo kabla ya uviko 19. Wavuvi usafiri mjini utalii. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ujazaji haramu mitungi ya gesi mfupa mgumu. Ujazaji haramu mitungi ya gesi mfupa mgumu. Lakini ajali nyingine ya gharimu maisha ya watu 9. Ajali nyingine ya gharimu maisha ya watu 9. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, lenye linaandika Zitto ahidi mkopo bila riba kwa wajasiriamali Kigoma. Zitto ahidi mikopo bila riba kwa wajasiriamali Kigoma. Lakini Doyo nitapitia upya mikataba ya madini ya wananchi wanufaike. Huyo ni Doyo asema atapitia upya mikataba ya madini kwa watu wanufaike. Lakini habari kubwa kwenye gazeti ya Mtanzania, Tanzania Yetu ni kesi ya Lissu mbivu mbichi kujulikana Septemba 22. Kesi ya Lissu mbivu mbichi kujulikana Septemba 22. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari inayosema Dr. Samia asisitiza utulivu wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu. Dr. Samia asisitiza utulivu wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu. Na dira ya maendeleo ya 2050, ushirikiano mpana kujenga uchumi jumuishi. Na TBS yatenga zaidi ya milioni 350 kila mwaka kuwahudumia wajasiriamali. TBS yatenga zaidi ya milioni 350 kila mwaka kuwahudumia wajasiriamali. Mgombea ubunge ACT Kawe awafariji waathirika wa moto soko la Kawe. Mgombea ubunge ACT kwa Kawe awafariji waathirika wa moto soko la Kawe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania. Lakini Maxence Melo, ufungiaji wa Jamii Forum kuna ua ubunifu wa ndani. Huyu Maxence Melo asema ufungiaji wa Jamii Forum kuna ua ubunifu wa ndani. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania. Lakini gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge linaandika habari inasema NEMC yaingia mtaani kidigitali. NEMC yaingia mtaani kidigitali. Samia kuimarisha uchumi.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini Wasira, CCM inafanya kazi kuleta mabadiliko na maendeleo. Huyo ni Stephen Wasira asema CCM inafanya kazi kuleta mabadiliko na maendeleo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga ukurasa wa mbele. Lakini Mwanahabari gazeti lako lenyewe linaandika NEMC yarahisisha upatikanaji wa taarifa za mazingira. NEMC yarahisisha upatikanaji wa taarifa za mazingira. Na dira ya maendeleo 2050 kujenga uchumi jumuishi. Na habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari ni Samia ahidi uchumi unaokuza ajira na kipato. Samia ahidi uchumi unaokuza ajira na kipato, huku Dr. Mwinyi awahamasisha wananchi kudumisha amani. Dr. Mwinyi awahamasisha wananchi kudumisha amani. Wasira, chama kinafanya kazi kubwa kuwaletea maendeleo wananchi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanahabari ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Uelekeo lenyewe lina habari kubwa inayosema awamu ya Dr. Samia yainua TBS juu juu zaidi. Awamu ya Dr. Samia yainua TBS juu juu zaidi. Lakini Dr. Samia uchumi imara zaidi unakuja. Huyo ni Dr. Samia asema uchumi imara zaidi unakuja. Asema kila Mtanzania atapata kipato chake. Uchumi bara umekuwa kwa 6%, Zanzibar 7.1%. Lakini mpango maalumu wa kujitegemea utaandaliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Na Dr. Mwinyi, yajayo ni neema zaidi. Huyo ni Dr. Mwinyi asema yajayo ni neema zaidi. La gazeti lako la Majira yenyewe linaandika miili ya masista waliokufa ajalini yaagwa Mwanza. Miili ya masista waliokufa ajalini yaagwa Mwanza. Na mkakati ya kusanya mapato wazinduliwa. Mkakati wa kusanya mapato wazinduliwa. Mgombea urais ACT Zanzibar ateta na wananchi chokocho. Mgombea urais ACT Zanzibar ateta na wananchi chokocho. Lakini Wasira, CCM inafanya kazi kubwa kuleta mabadiliko. Wasira asema CCM inafanya kazi kubwa kuleta mabadiliko. Samia ahidi uchumi unaokuza ajira na kipato. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania lenye linaandika tutaulinda muungano kuimarisha utu. Huyo ni Dr. Samia asema tutaulinda muungano kuimarisha utu. Lakini NEMC yaingia mtaani kidigitali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Huku Zanzibar Leo gazeti lako linaandika Dr. Samia, Dr. Mwinyi anatosha. Hizo ni ndani za Dr. Samia, mnadi Dr. Mwinyi anasema anatosha. Lakini Uzi wapongeza ujenzi wa daraja. Uzi wapongeza ujenzi wa daraja. Vifaru magari ya kijeshi yaingia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Dr. Mwinyi tusimame kulinda amani yetu. Dr. Mwinyi tusimame kulinda amani yetu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Huku gazeti lako la Dira ya Mtanzania linaandika NEMC yarahisisha upatikanaji wa taarifa za mazingira. Lakini Tume ya Taifa ya Mipango ya anza mikakati ya utekelezaji Dira ya Taifa 2050. CCM yatua Nungwi. CCM yatua Nungwi. TBS kujenga maabara mikoa ya kimkakati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ya Mtanzania ukurasa wa mbele. Huku gazeti lako la Uhuru lenye linaandika Migiro azungumzia mafanikio ya Samia. Lakini Rais Samia Mwinyi anafaa. Mwinyi anaanika siri kasi ya maendeleo. Lakini watu 9 wafariki dunia ajali, wamo wanafunzi. Habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini gazeti lako la Habari Leo lenye linaandika CCM kukuza kipato binafsi. CCM kukuza kipato binafsi, habari inaendelea ukurasa wa pili. Huku ukurasa tatu ni TBS yateketeza tani 42 za chama zenye midoli. TBS yateketeza tani 42 za chama zenye midoli. Lakini upelelezi jengo linaloporomoka Kariakoo wakamilika. Upelelezi jengo lililoporomoka Kariakoo wakamilika, habari inaendelea ukurasa wa 7. Lakini kuna habari bado inayosema Australia kutoa bilioni 60 miradi ya umeme. Ajali ya ua watu 9 ya jeruhi 16. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Na tukiangazia sasa kwenye kurasa za michezo kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tunaanza kuangazia gazeti lako la Habari Leo linaandika Yanga kuivaa Wiliete leo. Lakini Magori atuliza mzuka Simba. Magoli atuliza mzuka Simba. Mbeya City yatakata Mashujaa JKT hakuna mbabe. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Huku gazeti lako la Uhuru linaandika Tabora United yauzwa.
Sasa ni TRA. Lakini hesabu kali Yanga ikiwinda Wiliete. Lakini serikali yaja kivingine, Manara atuma ujumbe wa amani. TPLB kutofumbia kumradhi, nasema TPLB kutofumbia macho viwanja vibovu ligi kuu. Lakini Ibenge tambo kibao. Ibenge tambo kibao. Lakini gazeti lako la Dira linaandika Fadlu ajipa matumaini kushinda Botswana, Nabi apigwa chini Afrika Kusini. Lakini Folz ana matumaini na ushindi Angola leo. Huku gazeti lako la Zanzibar leo linaandika TPLB ya wakomalia makocha wasio na leseni. TPLB ya wakomalia makocha wasio na leseni. Lakini Mbeya City yashinda Mashujaa JKT Tanzania sare. Lakini Zanzibar leo gazeti lako bado lina habari inasema Basifu ya watahadharisha wapiga muziki. Basifu ya watahadharisha wapiga muziki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar leo. Lakini kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania linaandika Fountain Gate yaingia uwanjani na wachezaji 13 waliosajiliwa, ya chapwa 1-0 dhidi ya Mbeya City. Jemedari Saidi yatia neno. Lakini Yanga kuwakabili Wiliete Benguela leo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Huku Kaizer Chiefs ya mzamisha Nabi. Kaizer Chiefs ya mzamisha Nabi ni baada ya kufanya vibaya kwenye mechi mfululizo. Lakini kimataifa Liverpool yapata tena ushindi mwishoni. Liverpool yapata ushindi tena mwishoni. Lakini gazeti lako la Nipashe lenyewe linaandika Simba kocha Fadlu atupo naye sana. Simba kocha Fadlu atupo naye sana. Yanga yaanza kazi kimataifa leo. Yanga yaanza kazi kimataifa leo. Lakini Mwanaspoti gazeti lako linaandika Yanga yaliamsha dude. JKT Queens kazi ipo huku. Lakini mavitu ya Kamara ya mshtua Mfaransa. Kipa mpya Simba apewa maujanja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Na gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.